Bana, siku ya jana Diamond Platnumz amevunja rekodi nyingine kwa upande wake. Unajua kuna show mbalimbali ambazo Diamond Platnumz zamani alikuwa anazifanya kwa Marekani na Ulaya, lakini show ya jana ambayo Diamond Platnumz amefanya ina maajabu na vitu vingi sana ambavyo pengine Diamond Platnumz hawezi kabisa kuvisahau kuhusiana na show yake ambayo amefanya jana huko Barcelona, Spain. Unajua zamani kuna story mbalimbali ambazo Watanzania walikuwa wanamsema sana Diamond Platnumz kwamba akiandaa show mbalimbali za huko Marekani au huko Ulaya, show hizo zinakuwa ni ndogo sana, hata watu wengi wanakuwa hawahudhurii kwa sababu kuna baadhi ya watu wanakuwa hawamfahamu Diamond Platnumz ni nani. Lakini show ya jana ukiangalia vizuri kabisa kwa mbali hapo utaona kwamba rangi ambazo zimetawala kwenye hii show ni rangi nyeupe, yani watu wengi waliohudhuria katika hii show ni wazungu, na inakuwa ni ngumu sana kwa Mwafrika kujaza wazungu. Na jana moja kwa moja Diamond Platnumz amefanikiwa, na hii yote ni baada ya Diamond Platnumz kutoa ngoma ya KOMASAVA, na kikweli kabisa hii ni moja kati ya ngoma ambayo itamletea Diamond Platnumz mafanikio makubwa sana. Watu wengi wanasema sasa hivi ni wakati wa Diamond Platnumz kushine, kwa sababu kuanzia mwezi wa 6 hadi mwezi huu hapa wa 8 wa 7 hivi msanii Diamond Platnumz bado yuko huko nchi za nchi na anafanya vitu mbalimbali. Hiyo yote ni kwa sababu ya ngoma ya KOMASAVA kuleta matunda mazuri kabisa kwa Diamond Platnumz. Na unajua sasa hivi hii ngoma ya KOMASAVA inashikilia chati mbalimbali huko nchi za nchi na vitu kama hivyo, ndio maana inakuwa rahisi sana kwa Diamond Platnumz kujaza kwenye show zake mbalimbali. Sasa utatazama hizi video mbalimbali ambazo nimekusogezea hapa, na hizi video utaona namna ambavyo ule umati wa watu, na wengi sana ni wazungu, wote hawa wanaimba wimbo huu wa Diamond Platnumz KOMASAVA, KOMASAVA. At the same time pia kuna huu wimbo wa Shua msanii Diamond Platnumz pia unafanya vizuri kabisa huko nchi za nchi. Yote inaonyesha dalili nzuri kwa Diamond Platnumz kwamba hii miaka ambayo inaelekea mbele huku Diamond Platnumz ataweza kuwa msanii mkubwa wa kimataifa zaidi. Basi utatazama kwa makini kabisa hizi video na utampa asilimia yako Diamond Platnumz, lakini hapa mimi ninampatia Diamond Platnumz asilimia 100 kabisa, kwa sababu ni jambo gumu sana kwa msanii kutoka Afrika Tanzania kujaza kumbi kama hii, na watu wengi wanasema kwa sasa hivi kwa level ambayo Diamond Platnumz amefikia, basi next time akienda kuperform kwenye nchi kama hizo basi moja kwa moja itabidi aweze akapatiwa ukumbi mkubwa kabisa, tafuta ukumbi mkubwa ambao utajaza watu wengi sana. Haya ni mafanikio mazuri sana, na kikweli kabisa na enjoy kuona kwamba Mtanzania mwenzangu anafanya vizuri kabisa huko nje za nchi, na hilo si jambo la kawaida. Asante sana mtangazaji, naitwa Hansi WHD, na hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na story mbalimbali. Nikushukuru na nikutakia siku njema rafiki yangu.